Kutupatia kile ambacho Bwana amekiandaa. Baba, karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yamefanya vyema kufika kama alivyosema kiongozi wenu. Nasema nifungue semina. Semina hizi zilishafunguliwa, tunatembea ndani ya upako tangu Jumanne. Kwa hiyo kama vijana, wangapi vijana mlishahudhuria semina zetu za jioni? Aha, wangapi hamjahudhuria? Basi karibuni na ninyi. Semina hii ilishafunguliwa, tunatembea katika upako ule. Kwa hiyo hatuna maneno mengine ya kufungua. Umefanya vizuri kuja kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu. Tuone neema ya ajabu katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, sote tuseme amen. Naomba tuketi wakati wote tukipiga makofi tunapomleta mtumishi wa Mungu sasa.
Washike mkono vijana wenzako wawili watatu, wapongeze kwa kufika kwao Jumamosi ya leo. Kimya kimya hivyo. Niwasikie kwa sauti kabisa, wanawaambia hongera, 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 hongera. Vijana huwa hawaendagi polepole, vijana huwa ni watu wa kelele. Amen. Naongea na vijana mahali hapa. Kama unajijua ni kijana, hebu sema amina ya nguvu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza kwamba mtakuja. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako, mgeni alikuwa anajiuliza utakuja kweli wewe. Lakini mmekuja wengi sana. Mungu awabariki sana. Maeneo mengine kuwapata vijana asubuhi ni ngumu kweli. Wapi tuliendaga bado tukapata watu 15. Lakini nilihubiri kama kanisa limejaa. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnasoma shule ya msingi? Okay. Msimameni niwaone. Shule ya msingi. Sasa wengine hata ukisimama ni kama bado umekaa tu. Maana wewe na kitu ulichokikalia ampishani urefu. Mungu awabariki sana. Wewe unasoma la ngapi mheshimiwa? La ngapi? La kwanza? La tatu. Pale mdada? La tatu. Yaani wewe na news kweli wasomi wa dini yetu. Tunaku Sunday school, tunakubatiza, tunakukwaya, tunakugita na drum, alafu unahamia dini nyingine. Nyie mliomo ndani ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ukipata ajira nje ya Kigoma, tena waga mkiwa hapa nyumbani, mkija kule mikoani, sisi ndio waga tunakaa mikoani kule tunawaona, unasikia tu sasa hivi of course niko pale, nafanya na kanisa la TAG, kichwa chako umu umu. Tuijenge FPCT yetu. Kama unaipenda FPCT sema amina iliyoshiba. Ya, humu humu, mwambie jirani yako humu humu. Atoki mtu. Haleluya. Na wale ambao ulifeli la saba, basi au sisemi. Ngoja niseme hivi, wale ambao unafanya ujasiriamali wowote, alimradi unaingiza hela halali kwa malipo ya Kitanzania. Okay, mbarikiwe sana. Wale ambao umeajiriwa sehemu, sio mjasiriamali, umeajiriwa sehemu, barikiwe sana. Wale ambao unasubiri neema ya Bwana kupata ajira, nitawaombea leo, Mungu atawapa ajira. Serious. Okay. Wale ambao mnasubiri kuolewa sasa, maana kuna wengine hujanyoosha popote, yani labda tuingie kwenye ndoa. Wale ambao unasubiri muujiza wako Masihi atokee sehemu fulani akuchomoemo, hamtaki kuolewa, naachilia upako wa kuzeeka bila kuolewa. Wangapi mnasubiri kuolewa? Siku moja utaolewa. Hata kama una kazi hauna kazi, ila ndoto yako upate mume mzuri sana. Nyosha mikono juu. Sasa mbona mko mnaleta pose? Waone.
Msalaba. Wangapi natarajia kuoa siku moja? Wanaume wanaotarajia kuoa siku moja. Na wanaume wangapi natarajia kuolewa siku moja? Jamani, wanaolewa siku hizi, si ndio? Wanaolewa. Kwanza tumekaa hapo na kibesi, lakini unajiandaa kufungwa ndoa, kufungishwa ndoa. Alinijia mwanaume mmoja akaniambia, maisha yamenipiga hapa, nimejaribu, nimehangaika, natamani nirudi kijijini niolewe. Mwanaume. Nikamuongoza sala ya toba, nikampa maarifa, nikamshauri. Sasa hivi mdalali wa viwanja, anapiga hela sio polepole. Sasa shida yake na kanisani ameanza kupunguza tena, ndio matatizo yao. Mkipinda kanisani sana, mkifanikiwa mnachomoka. Mwambie jirani yako, hapa achomoki mtu. Sinaona unaongea kinyonge. Sema kama kijana, hapa achomoki mtu. Sasa ndugu zangu, mambo ya kuongea na vijana ni mengi kweli. Na nafikiri tutakuwa na vipindi viwili ili nikapumzike pia angalau saa moja ya kunyoosha mbavu, kwa sababu na kibarua kingine jioni. Kusimama hapa madhabahuni, msifikiri la kushika maiki ndugu zangu. Yaani unalala, yani umenyooka, yani saa nyingine inabidi ulale kama umekufa hivi ili mgongo unyooke. Kwa ni shughuli sio ndogo na nimefululiza muda mrefu sana. Kwa hiyo nitakuwa na vipindi viwili, na katika vipindi viwili bado nahangaika nitaongea nini, lakini nataka tu niongee tu mambo machache ya kukumbushana. Niongee mambo fulani hapa, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, niguse kidogo kijana na utandawazi, alafu baada ya hapo tuiite siku. Amen. Na kwa sababu mko makundi tofauti tofauti kuanzia la kwanza mpaka chuo kikuu, hapo ndipo mtihani mwingine na balance vipi story ili watu wote waweze kunielewa. Lakini naamini kwa neema ya Mungu, maana hata Jumapili tunahubiriaga wote, wakubwa kwa wadogo, na kila mmoja anasema nimebarikiwa sana leo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatusaidia. Amen. Sema amina iliyoshiba kabisa. Umri ulionao unakabiliwa na changamoto ya kufanya uchaguzi. Hebu sema uchaguzi. Wangapi mna miaka kuanzia 0 mpaka 12? Miaka 1 mpaka 12, 7, 8, 9 hapo katikati. Nyosha mkono juu. Okay, wachache. Wangapi mnaanzia 13 mnaenda mpaka 18? Jeshi kubwa. 19 mpaka 25. Barikiwe na Bwana. 26 mpaka mwisho wa nchi. Mbarikiwe. Karibia kila kundi tunalo hapa. Lakini kuna mtu ana miaka 35 hapa? 30? 1, barikiwe. 2, 3. Wow. 33. Kwa hiyo tunaanzia 30 kurudi chini. Nafikiri hakuna 32, 33, labda mwenyekiti. Labda mwenyekiti wa vijana na huku tuliokaa huku patakatifu pa patakatifu. Umri ulionao ukiwa na miaka 30 bado una uhakika wa kuendelea kuwako duniani miaka 40. Hiyo ni ya uhakika. Maana Mungu alisema 70. Tukiweka na 80 pale bado una uhakika kuwako duniani miaka 50. Una nusu karne mbele yako ya kuwepo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi umeoa au umeolewa? Uko hapa. Wangapi haujaoa au kuolewa? Okay. Huku dini yetu kidogo setup imetofautiana tofautiana. Kule kwetu hata waliooa na kuolewa pia wanakuwako kwa vijana. Alimradi tu anacheza ndani ya miaka 13 mpaka 35 kama mwongozo wa idara ya watoto na vijana inavyosema. Maeneo mengine wameamua ili ambako wametengeneza fellowship ya wababa, wameamua tu kutenganisha waliooa wote waingie kwa wababa ili kuwatengenezea wababa fellowship. Na sisi tumeanza pale Kahama hiyo umoja wa wanaume, tumeuzindua tu wiki iliyo ya majuzi hapa iliyopita rasmi. Ingawa sisi tumewatengea kuanzia 31 na kuendelea wale waliooa, basi tukawaita wanaume ili waweze kupata mambo yao yanayowahusu wanaume. Lakini hapa mlipo wewe.
Ambaye una miaka 30, ukioa mwanamke leo ni mdada ambaye utakaa naye chumba kimoja, kitanda kimoja kwa muda wa miaka 50. Mshawahi kuiwaza hii? We mdada mwenye 25, 20, ukiolewa leo una muda wa kukaa na huyo mwanaume chumba kimoja, kitanda kimoja muda wa miaka 60. Kila siku mnasalimiana asubuhi kwa miaka 60. Kwa lazima ufanye uchaguzi sahihi. Umri ulionao ndio umri sasa wa kufanya maamuzi. Wengi wenu mko kwenye eneo hilo la kufanya uchaguzi, staili ipi ya maisha utaishi. Unataka mume au mke wa aina gani? Kwa wale ambao mko shuleni, karia yako unaenda wapi? Unataka uje kuwa nani baadaye? Na mara nyingi nimewaambia wale ambao wako shuleni, mahali pale shuleni sio kwamba umefika. Unapokwenda shuleni ni mahali ambako unaenda kuwa equipped, unaenda kupewa zana zitakazokusaidia kukufikisha kwenye ndoto yako. Na ukilijua hilo katika umri ulionao, utakuwa na wasaa mzuri sana. Yaani nyie mna bahati sana ambao mmeokoka kwenye umri mlionao. Mna bahati sana nyie ambao mmezaliwa kwenye makanisa ya Kipentekoste, kwenye familia za Kipentekoste, na mnayasikia maneno haya ambayo mimi nayaongea. Wengine hatukupata neema hiyo. Mimi nilizaliwa kwenye dini kubwa duniani na kupata komunio ya kwanza, nikapata kipaimara, nilibakiza sakramenti ya ndoa tu kwenye dini yangu kule. Na baadaye nikaamua kuacha kusali. Kwa nini? Nikienda baa kunywa pombe na mchungaji wangu tunakunywa naye. Ukiwa na skendo ya mademu na mchungaji wako naye ana skendo ya mademu. Nikasema mbona tunalingana tu hapa wote? Yaani wote tunakunywa, wote tunavuta, wote tunatafuta watoto wa kike. Nikaona huu ushamba, sisali. Kwa nikaamua kuwa duniani totally. Mungu alinijalia, mimi nilikuwa bright sana, kwa smart sana darasani. Lakini kwa sababu ya kukosa malezi mazuri na mafundisho ya kiroho kama ambavyo wenyewe mmepata nafasi ya kukaa hapa na kunisikiliza na kusikiliza watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanaongea na nyie, nikachukuliwa na mob psychology. Kampani yangu ilikuwa mbaya sana. Mimi nimeharibika nikiwa darasa la 5. Kuanzia la kwanza mpaka la 4 nilikuwa tu mtundu sana. Yaani mtundu sana. Kufika la 5 nikawa introduced kwa sigara, na baada ya hapo bangi ikafuata. Alafu pombe yenyewe nilianza mapema tu hata kabla darasa la 5. Nilianza mapema mdogo sana kunywa pombe, baadaye sigara, bangi ikaingia. Kuna kula ile bangi ya Tabora, achana na bangi hizi. Hivi huku hii mikoa mingine hakuna bangi huku. Ni watoto wa bangi. Kuna ile bangi ambayo inalimwa katikati ya misitu ya mbao, ambayo inavundikwa kwenye kibuyu afu inamiminiwa asali kidogo. Ukiipiga mwanangu inalipukia kisogoni. Achana nayo hiyo kitu. Wengi ndio maana Tabora kuna vichaa wengi sana kwa sababu ya hayo majani. Nani ananifuata hapa aseme amina? Kwa nikaanza bangi hiyo, nimeingia sekondari, darasa la 7 sikufanya vizuri kwa sababu tayari uhuni ulikuwa umekolea. Pale Nzega nilisomea pale Nzega shule ya Kitongo, tulikuwa tunashinda kule Nyasa mapangoni, uhuni tu wa kila aina. Kafeli darasa la 7 kwa sababu wazazi wangu walikuwa na kauwezo kidogo, wakanipeleka sekondari Uchama pale Nzega. Kaingia Uchama sekondari hapo form 1. Yaani nimeingia tu hivi wiki ya kwanza shule nzima wameshajua kuna mtu kaingia hapa anaitwa Six. Nilikuwa sifai kwa matumizi ya binadamu. Mtu mmoja aseme aisee. Wiki ya kwanza tumeshajua kuna mtu anaitwa Six hapa. Form 2 tumeingia, uhuni mwingi, hakuna kusoma. Mitihani ya kitaifa ikaingia, ndo miaka hiyo ndo imeanza anza ile mitihani ya form 2 ya mchujo. Sasa pepa imefika, sijasoma, nimekalia uhuni. Tukaiba mtihani, watu 35 tukakatiwa matokeo, nikarudia form 2. Kwa hiyo sekondari nimesoma miaka 5. Na form 4 nikapata 4 moja imening'inia mbaya kweli. Lakini dada yangu ambaye nilikuwa namzidi uwezo darasani, Sasa hivi ana masters. Mdogo wangu ambaye nilikuwa namzidi kiuwezo alikuwa na BA ya accountants. Kaka yangu ambaye naye pia nilikuwa namzidi, yani kiuwezo mimi nilikuwa ni smart zaidi. Sasa hivi naye ana masters. Nimekuja kusoma baada ya kuokoka. Nikasema nalipiza kisasi, ndio nikaenda chuo diploma, baadaye degree ya theolojia. Nataka kuongea nini? Nilipofeli form 4 nikapata 4 ya 28. Ikatokea tu neema, shemeji yangu mmoja akaniunganisha na mkuu mmoja wa chuo cha ualimu Tabora pale. Basi nikaingia chuo cha ualimu kwa neema, sio kuchaguliwa, kwa kufanyiwa mpango. Baada ya kuwa wengine hawataki kwenda ualimu na nafasi ziko wazi, ndio nikapachikwemo na mimi. Tumeingia Tabora pale, uhuni kwenda mbele. Kile chuo tulikigeuza kuwa chuo cha wahuni, sio cha walimu. Hakuna haiba ya ualimu, ilikuwa ni uhuni kwenda mbele. Ngoa ngoa vioo kwenda kuuza. Ilikuwa ni shida. Kwenye chumba ambacho nilikuwa nalala alikuja waziri mmoja. Vioni sio kuna mawaziri, hakuna viranja, ni mawaziri. Alikuja waziri mmoja kuja kuniamsha nikafanye kazi. Akakuta kwenye meza pale chumbani pamejaa mbegu za bangi. Hakurudi tena. Hakurudi tena mle chumbani, akasema humu ndani hakuna walimu. Tumejaza wahuni. Mungu saidia, nikamaliza chuo hivyo hivyo ndo nikapata kazi ya ualimu. Na nimemaliza chuo mwaka 96 Tabora pale. Hawa kina Abeli wakati ndo Huima imekolea pale Tabora, wanakuja kutukusanya wanachuo pale kwenye ukumbi wa chuo, wanatuimbia mle ndani, piga miziki kwanza ya kawaida tunakolea, afu baadaye inageuzwa gospel, mnapigwa injili humo ndani, pitishwa mbele kutubu. Nilikuwa mgumu kutubu, lakini ndani na bongo sio polepole hapo. Mwanangu, haya majamaa yako vizuri haya, siku moja nitaokoka. Nilikuwa nimekaa na mchepuko wangu mmoja siku moja nikamwambia, oya, yani mimi nitaokoka yani. Akasema ukiokoka wewe na shetani anaokoka. Ajira zimesimamishwa 96 mpaka 98, nikaenda Dodoma kukaa kwa kaka yangu. Nakupa tu story yangu kama ushuhuda kidogo, kama itakusaidia. Wangapi mnapenda story? Fire jioni. Sasa hivi hapa kwanza ngoja niwape ubuyu wa maisha yangu kwanza hapa. Ay, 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 ay. Nimeenda kwa kaka yangu na yeye bado sijaokoka. Kaka yangu anaona huyu muuni kaingia nini hapa? Maana nilipofika tu akapekua begi langu akutana na miche ya bangi humo ndani, misokoto kama mitatu. Akaniambia unaenda home. Nikamwambia hapa endi home mtu. Naenda nyumbani sina ajira, serikali ilisimamisha ajira. Vijana wenzangu ambao walijanjaruka mapema wanapiga hela mjini, mimi nimepigika nikakae home kwa maza. Haiwezekani, tuna banana humu. Wakati ana chumba kimoja, kitanda kimoja na kochi moja, moja la watu wawili, la watu watatu na moja la mtu mmoja. Na ndo mwalimu. Ana mdogo wangu yuko form 6 pale Jamhuri Sekondari, ndo analala naye kwenye kitanda. Asa wewe utalala wapi? Nikamwambia mwanangu mimi kochi hili linanihusu. Nililalia kochi miaka miwili mpaka niliisha upande. Brother akaniambia sikununulii nguo, sikununulii nini, kaa hapa. Mimi nilikuwa kaka wa nyumbani. Sio kuna mama wa nyumbani, nilikuwa kaka wa nyumbani. Maana shepu yangu kila sehemu napoenda hamna anayekupa ajira. Uhuni haulipi ndugu yangu. Alafu miaka inaenda. Sasa nimekaa pale kwa blaza yangu nikupika chakula asubuhi, ile chai wanakunywa wanaenda udogo shule, blaza anaenda kazini, na deki chumba, nafagia, natandika kochi, nakaa hapo, nakula muziki, baadaye naenda sokoni nanunua. Yaani mimi na wale wakina mama walioolewa mle ndani, yani timu moja, yani wote tunakaa pale nje, huyu anapika hapo na mimi napika hapa. Alafu usilete zako na hasira na maisha. Hivi tuko pamoja mahali hapa? Tuko pamoja. Wakaanza kusema huyu jamaa huyu atakuwa mwizi, hana kazi anashinda tu hapa, huyu atakuwa mwizi. Nimeingia uani siku moja usiku akanizimia taa. Kwa sababu kuna balbu iliungua siku mbili zilizopita. Wakasema ni huyu jamaa ambaye hana kazi, amechomoa balbu nzima akaenda kuuza, amechomeka balbu mbovu. Balbu ya shilingi sijui 500 kipindi hicho.
Za kudeki chooni, nimedeki chooni sio polepole hapa. Maana ukileta zako blaza na kutimua, lakini nimedeki chooni. Hapo ndipo nilipoanza kujuta mfumo wa maisha niliyouchagua. Maana vijana wenzangu ambao tumeanza nao darasa la 7 walichaguliwa, mwingine alienda Milambo, mwingine alienda Tabora Boys, mwingine sijui alienda wapi. Wameshatoboa, wako mbali. Mimi niko napiga deki kwa blaza. Lakini naangalia kwamba kesho yangu itakuwaje. Nikagundua nilifanya uchaguzi mbaya kwenye maisha yangu. Epuka kufanya uchaguzi mbaya kwenye umri ulionao. Na Mungu amekujalia umri ulionao ni umri mzuri sana. Yaani nimeuliza umri wenu wote hapa, bado mko kwenye umri ambao unaweza ukafanya adjustments, unaweza ukafanya mabadiliko, ukafanya matengenezo na bado ukaitengeneza kesho yako ikawa nzuri. Maana bado una miaka 50 ya kuweko duniani. Kwa nini usifanye matengenezo kwa ajili ya miaka yako 50 iliyoko mbele? Mtu mmoja aseme amina. Kuna mchungaji mmoja alitufundisha kambi ya vijana, nilihudhuria Tabora mwaka 2003, Koskei kutoka Kenya. Yule bwana yeye alizaliwa ni mlemavu wa kutambaa chini. Na wazazi wake wanasema huyu mlemavu tumsomeshe aende wapi? Wakamwacha. Ameanza la kwanza na miaka 20. Lakini mpaka anakuja Tabora ana masters kichwani. Na ni katibu mkuu wa dini yake. Anatambaa chini, anahubiri kwa kuwekwa juu ya meza na ametoboa. Katibu mkuu wa dini yake na ana masters kichwani. Wewe unashindwa nini kutoboa? Umri umegawanyika kama makundi kama matatu au manne. Kuna umri wa chini kabisa, miaka 0 mpaka 5, 6, 7, au niseme tu umri wa shule ya msingi mpaka 10 na ngapi hiyo. Umri ambao ni karibia kila kitu unategemea wazazi, mawazo ya wazazi, mwongozo wa wazazi, wao ndo wakusome, wakujaribu kukutafutia mwelekeo kulingana na wanavyokuona. Ni umri ambao bado hujaweza kujisimamia sana, ingawaje kwa mabadiliko ya mazingira siku hizi na teknolojia, utandawazi, wengi wanakuwa kufika tu la ngapi tayari kameshafahamu mambo mengi, kwa sababu dunia inaenda inabadilika namna hiyo. Lakini kuna umri huo ambao unategemea wazazi na kila kitu wazazi. Kuna umri ambao sasa mmefika nyie hapa, umri wa uchaguzi. Na kuna wengine wenu mmeshavuka kidogo, wale ambao mmeanzia 26 kwenda huko mbele au 21 kwenda mbele, mmeshafanya uchaguzi wa kwenu. 10 na ngapi hapo mpaka 21, umri wa uchaguzi. Unaenda wapi? Unasali wapi? Unafanya maisha kwa staili gani? Biashara, kazi ya ofisi, mjasiriamali, sijui namna gani. Umri wa kutengeneza ndoto, umri wa kujenga ndoto zako inakuwa hapo. Hapo ni umri wa kufanya mapitio, kufanya tathmini, evaluation ya yale ambayo uliyaamua yamekufikisha wapi, kuna maboresho gani ya kufanya ili unapoenda sasa kuporomoka kwenye uzee uingie kwenye uzee ulio mwema. Ni umri wa kuboresha mambo. Kuna umri unakuja ndugu zangu, kuanzia sijui 55, 56 pale kwenda mbele, ni umri ambao hakuna mabadiliko. Ndio wale wazee ambao ukitaka kumlazimisha kubadilika anawaambia mnataka mabadiliko, subirini nife. Yaani ubongo umeshafikia mahali pake, huwezi kubadilika tena, unakula matunda yako uliyoyapanda. Na ndio umri mbaya kweli, kwa sababu hakuna changes tena. Kama huku mwanzo haukufanya vizuri, ukifika eneo hilo ndio unakuta wale wazee alafu ameajiriwa stendi kulinda vibanda, ni mlinzi. Naongea na vijana mahali hapa. Nilipotafakari katika umri wangu ule wakati wa kufanya tathmini ili nifanye maboresho, nilipotafakari uchaguzi wangu wa jana na nikaona mahali uliponiweka, nikasema hivi, sasa ninabadilika. Nilihudhuria mkutano wa Reinhard Bonnke pale Dodoma, mimi mwenyewe na jamaa yangu. Na mwisho wa mkutano nilisema naokoka, wala sikuongozewa sala ya toba mkutanoni. Pale tulipiga sala ya jumla jumla, sikuenda mbele, nilipiga sala ya toba nikiwa nyuma, lakini kanisani Jumapili nilienda mimi mwenyewe na Nikafika na nilisimama mbele na nikajieleza. Nimefanya maamuzi baada ya kufanya tathmini ya maisha yangu na mwelekeo wangu, nimeamua kuokoka na tangu hapo sijarudi nyuma tena. Mungu alivyo wa ajabu, baada ya kufanya maamuzi sahihi, wengi ambao walikuwa wamenitangulia nimewapita njiani kama wamesimama. Nimepata amina moja, zimekuwa tatu. Angalau angalau, hebu ongeza kidogo. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie uko kwenye umri wa kufanya maamuzi. Mwambie uko kwenye umri wa kufanya uchaguzi. Mara nyingi nimewashauri vijana, unapokuwa shuleni unafanya uchaguzi wa maisha yako ya mbele, kwa maana ya shughuli utakayofanya, kwa maana ya kile ambacho utakitumia kama njia ya kukuingizia kipato. Na kwa jinsi hiyo, unapofanya uchaguzi huo, hakikisha chochote unachokifanya pale shuleni, combination yoyote uliyochagua kuifuata, iwe na mchango na iongeze thamani kwenye uchaguzi ulioufanya. Wangapi mliniambia ni wanafunzi? Lakini hamjasema amina. Haya. Wale ambao kwa namna moja au nyingine, iwe ni kwa wazazi au kwa uwezo wako darasani, ulishia la saba na au form 2, form 3, form 4, ukufanikiwa kuendelea kwa sababu yoyote ile, na sasa umri wako ndio huo, na bado una changamoto ya kufanya uchaguzi kwa ajili ya kesho yako. Ni vizuri sana, kama nilivyosema siku ya kwanza ya semina, kwamba ni vizuri ukajitambua potential, uwezo ulionao, na chochote unachokifanya hakikisha kiwe kinaongeza thamani, value, kwenye kile ambacho ndiyo ndoto yako ya maisha. Amen. Nitakuwa nasema mwenyewe siku hizi. Narudia tena, nifuate vizuri, kuna mahali naenda. Ukifanya uchaguzi wa staili fulani ya maisha, labda niseme hivi, wangapi mna ndoto ya kuwa wafanyabiashara wakubwa? Okay. Hebu nyosheni. Vijana wote wafanyabiashara, lakini sishangai. Mungu amewapa neema waha ya biashara. Hapo huwaga naonea wivu kabisa. Mimi si nao kanisani kwangu wengi. Unampa, kuna mama mmoja tulimpa mtaji wa elfu ngapi? 20 ngapi? Kwa kubeba nyanya kwenye ungo kichwani. Analipa kodi ya nyumba, analisha watoto na ananunulia uniform watoto, na ana kidume mshamba ndani amekaa hana kazi. Afu mama kanaendesha mji. Kametoka Muhira. Kako njema na kanakuja kuniambia, baba, nimefikia hapa, nimefikia hapa na natunza kidogo kidogo hizo sanduku bubu, nataka tufike hapa. Ila mume wangu ananivunja moyo. Ah, mchungaji unajua, kaambia acha ushamba wewe. Kwa sishangai kuona wafanyabiashara wengi. Mungu awabariki sana. Hebu jipongeze kwa makofi mazuri. Safi sana. Una ndoto ya kuwa mfanyabiashara, alafu sio mfanyabiashara tu wa kawaida, mkubwa. Hebu sema mkubwa. Hebu geukie jirani yako, mwangalie usoni, mwambie umekaa na mfanyabiashara mkubwa sana hapa. Kwa wale wenye ndoto tu lakini. Sasa wengine hata kujiamini hujiamini. Mwambie jirani yako umekaa na mfanyabiashara mkubwa sana hapa. Na Mungu akujalie ufike huko kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa una ndoto ya kuwa mfanyabiashara, marafiki zako ni akina nani? Una ndoto ya kuwa mfanyabiashara, unaambatana na akina nani? Mimi nawaambia vijana pale kanisani, ukiwa na ndoto ya kuwa mfanyabiashara, umefanya uchaguzi huo, ambatana na wafanyabiashara halafu waliofanikiwa. Spend muda nao, waulize historia yao. Mzee, naona umefanikiwa sana hapa kanisani, unafanya vizuri. Mzee wangu kwa kweli unani-inspire, unanivuvia sana yani. Na mimi natamani siku moja nifike katika maeneo ambayo hivi ulianza anzaje? Wengi wa wafanyabiashara kanisani ambao mimi nimefanya nao interview walianza chini sana. Kuna mmoja yuko pale kanisani kwangu amefanikiwa. Alianzia biashara za kupeleka mifagio kwenye magulio. Mifagio kwenye magulio. Kuna mmoja baada ya kufanikiwa kidogo alianza kuendea mifuko ya Rambo kabla haija, oh, rest in peace Rambo. Nishakumbuka mbali sasa hivi. Rambo imenitoa mbali. Kuna wakati nilikuwa sina sanduku nilikuwa naweka nguo kwenye mfuko wa Rambo. Yaani ndio maana na Rambo. Feeling yani zinakuja yani. Uwepo wa Rambo nausikia mahali hapo. Sasa ameenda Dar es Salaam, amenunua Rambo rundo namna hii, akafunga kwenye mfuko wa sandarusi kama mifuko 10, akaenda akaweka kwenye fuso ndio aleta mizigo Kahama. Akaja mfanyabiashara ambaye ana bidhaa kali za dukani. Akafika akasema, watu jamaa ametoka kwenda kuchukua sijui kula chakula kufanya nini. Akasema nani ameweka takataka hii kabla sijaweka mzigo? Akaambiwa dogo fulani. Akasema nyie makuli shusha hiyo. Mifuko ya Rambo ikarushwa chini. Alafu jamaa akapanga mzigo. Dogo anarudi namna hiyo akuta mifuko yake ya Rambo iko chini. Anasema nani kafanya hivyo? Anaambia bwana bosi kafanya. Na yule jamaa ana hela, utamfanya nini? Ukileta zako anakuweka ndani na unabambikwa kesi. Jamaa akakusanya mifuko yake ya Rambo, akaibananisha kwa nyuma, akavumilia. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu alikuwa na ndoto kutoka mifuko ya Rambo. Sasa hivi jamaa ana uchumi mzuri. Amina yako inanifanya niende nikapumzike sasa hivi. Hebu sema amina iliyoshiba. Mifuko ya Rambo ambayo iliitwa takataka. Napenda msemo mmoja unasema namna hii: think big, start small. Fikiri makubwa, anza na madogo. Nimekosa amina. Narudia tena ndugu wananchi, fikiri makubwa, uwe na ndoto kubwa, lakini anza na madogo. Haleluya! Una ndoto ya supermarket, unaanza na bango begani, unawapaka kina mama kucha rangi, lakini ndoto yako ni supermarket. Hivi naongea na mtu mahali hapa? Nimewambia tajiri anayeongoza Kahama darasa la 4 failure, hata kujua kuna kusoma na kuandika hajui, lakini anamiliki supermarket, anamiliki viwanda pale Kahama, anamiliki pharmacy kubwa kuliko zote na hoteli kali kuliko zote. Mnaweza kutoka. Uchaguzi ulioufanya ni sahihi, na usimame kwenye uchaguzi ulioufanya. Alafu una faida sana kwa sababu unaye Roho Mtakatifu atakayekuwezesha, unaye Mungu atakayekupigania. Kama roho chafu katika uchafu wake zinawafanikisha watu, sisi tunaye Roho Mtakatifu muumba wa mbingu na nchi. Lazima tutoboe. Kama kuna kijana ananielewa aseme amina mahali hapa. Ngoja niwaambie, haya maneno siyaongei hapa kwa mara ya kwanza. Tangia nimeanza utumishi, tangia nimeanza kufundisha vijana naongea maneno, na nina shuhuda za kumwaga. Kuna dogo mmoja alikuwa anasukuma maji pale Runzewe, alikuwa anamuita Darubini. Baadaye kaka yake akampeleka darasa 7 failure. Baadaye kaka yake akampeleka chuo chetu cha Homecraft pale Mwanza, akajifunza mechanics. Akaja Kahama na vyeti vyake vya mechanics, kaomba Buzwagi kakosa kazi, kaomba Kakola hakuna kazi, kaenda Tulawaka hakuna kazi, kaenda Geita hakuna kazi, akarudi amekaa. Kwenye graduation yake walimpa zawadi ya kitambaa cha suti. Nilipokuwa nafundisha hili somo, akanijia nyumbani kitambaa chake cha suti, akasema, Pastor, umenibariki sana na hili somo limenivuvia, nilikuwa nimekata tamaa, na kubariki hiki kitambaa, alafu baba uniombee. Nikamwambia Magoti. Nikimwangalia hali yake kachoka, sio polepole, afu ananibariki. Nilisikia ndani betri na charge. Ilipofika full, nikamwambia dogo piga magoti. Nikaachilia fire. Mtu mmoja aseme fire. Alafu nikamwambia, walikuwa wawili. Nikamwambia sasa hivi na ndoto gani? Kila mmoja akaniambia. Nikamwambia sasa achana na Buzwagi Kakola, tulawaka, milango imefunga. Tunaanza kutembea na Roho Mtakatifu sahihi. Nikamwambia hivi, wakati mnasubiria ndoto zenu mzifikie, kila kazi inayojipendekeza mbele yenu piga. Mnanisikia madogo? Mnanisikia madogo? Kila kazi inayojipendekeza mbele yako piga, hela iingie mfukoni. Sifa ya mwanaume ni kuwa na hela mfukoni. Sio unaomba blaza mpaka hela ya boxer, blaza boxer imeisha. Huna adabu. Na misuli yote manyamanyama hayo, afu unaomba hela ya boxer. Hebu mwambie jirani yako, noma mwanangu. Mbona mwambiani yanawahusu nini? Hebu kikija kumwambia noma. Madogo wakaanza, wakajifunza pikipiki, wakaanza bodaboda pale mjini. Wamepiga mwezi mmoja wakanijia wote waliambia, pastor, hii kazi tunaacha. Nikamwambia kabla mjaacha mniambie sababu za halali na haki kwa nini mnaacha. Kaniambia, pastor, unajua hii kazi mwanangu, nimeshakuwa mtoto wao. Unajua hii kazi mwanangu hii tunaifanya mpaka usiku. Alafu sasa hivi serikali yani imepiga marufuku wanawake kukaa kike kwenye pikipiki, wanakaa kiume. Sasa pastor, unajua sisi hatujaoa. Alafu mwanangu naye anakaa yani miguu yake inakuja mpaka hapa, alafu anakushika yani mwili mzima nasikia wadudu fulani hivi wanatembea mwilini. Nikamwambia sasa, mwanangu, hii hapo tutaanguka mchungaji, hapo unapoteza washirika. Na mimi nikamwambia kwa sababu hiyo ninawabariki kuacha hiyo kazi. Wasije wakafanya maamuzi magumu siku moja. Wakaacha. Nikamwambia sasa madogo mnaishije? Sasa bado tunawaza mchungaji. Wakanijia siku moja. Mimi na vijana ni marafiki sana. Vijana, jengeni urafiki na watumishi wanaowalea. Hivi mnanielewa ninachokiongea lakini? Mnanielewa ninachokiongea? Vijana siku hizi mmejenga gepu kubwa kati yenu na watumishi. Na wakati watumishi ndio vijana wajuzi. Hata shida mnaona watumishi ni old school. Kwamba atakwambia nini yani dingi atakueleza nini. Ngojeni niwaambie hakuna kipya chini ya jua. Mimi ni kijana, ni mzee. Yaani niko katikati pale, yani bado sijakuwa mdingi wala bado sio kijana sana. Yaani niko maeneo fulani hivi na shangaa shangaa, yani mimi dingi kijana. Miaka ambayo nimekulia mimi ndo wakati sisi bado wadogo, kaka zangu wakiwa vijana ndo walikuwa wanavaa hizi modo. Tulikuwa tunaita chupa miaka hiyo. Hakuna jipya chini ya jua. Batiki sasa hivi imetoka. Lakini miaka ile ya 80 mwanzoni batiki ilikuwa inaitwa Kamanyola. Kuna bendi moja ilianzishwa inaitwa Kamanyola bila jasho. Satini sasa hivi imetoka. Miaka ile ya 70 satini nakumbuka juzi naangalia documentary ya mhubiri mmoja Catholic ilikuwa Marekani, mama mmoja alifanya vizuri sana. Wakawa wanaelezea jinsi ambavyo alikuwa anajipenda. Alikuwa anapenda sana mavazi ya kitambaa cha satini. Miaka ya 60 na kitu, kumbe ilikuwa gepo ikaisha, ikarudipo, imetoka na itakuja tena. Mnavaa sketi fulani siku hizi zina marinda makubwa makubwa. Tulikuwa tunavaa shule ya msingi sare ya wadada ndio yale marinda yale. Au tiketi ndio fashion. Naona ni mmechoka wa kizamani, mnanikumbusha mbali mpaka nalia machozi. Hakuna jipya, vinaenda kwa kujirudia hivi. Kila siku vinajirudia hivi. Cycle inaenda inazunguka namna hii. Na kipindi tulikuwa tunavaa suruali ukivaa ndugu yangu bonge aliitwa bagi, unavutia mpaka hapa, celebration mpaka kwenye goti, afu tana kubwa chini. Mwanangu ukiipiga hiyo ukipita mjini wasema da, bwana mjanja, hebu ivae sasa hivi. Lakini inaenda kurudi. Nilikuwa naangalia channel fulani hivi. Soka tunaangalia wa Marekani afu ndo tunakopi na kupaste. Buga inarudi na Laizoni, nimeziona.
Nyewe wengi hapa hamjaona Laizoni. Laizoni na Buga sasa hivi wenzetu wameshaanza kuvaa na muda sio mrefu na mtavaa na mtaonekana wajanja. Alafu mtatuona sisi wa kizamani. Wakati sisi tulivaa alafu tukachekwa. Yule dogo mmoja alinisimulia, anasema alipokuwa anasoma chuo kuna babu mmoja alikuwa fundi wa magari pale chuoni. Alikuwa anavaa hizi modo kwa sababu ndo za kizamani zile, mifuko ya hapa hivi, kadeti ile kadeti fulani ya kama kakikaki, mifuko ya hapa afu imebana. Ah, mdingi wa kizamani huyu. Walipoanza kuzivaa wao, dingi akawaambia nani mjanja sasa? Mimi ndo nimetinga kabla nyie hamjajua, yani sasa hivi ndo mnazivaa mnazigombania sio polepole. Hakuna jipya chini ya jua. Kaeni na wazee ambao ni vijana wa zamani, watawapa hekima na maarifa. Kuna kitu utapata ndani yake. Kuna gari moja niliona imeandikwa nyuma inasema hivi, hata bibi alikuwa dada. Unamwona leo amekunjamana mpaka watoto wakimuona kama wameona kitu sio mtu. Na yeye alikuwa binti miaka 60 na kitu na alikimbiza mtaani. Unakaa nao kupata vitu gani vya maana ndani yao? Sasa hivi hamtegemei watu wazima tena kuwahekimisha, mnategemea mitandao kuwahekimisha, na wengi mmepinda kinoma. Wamenuna. Nikamwambia wale madogo namna hii. Nikamwambia namna hii. Sasa tafuteni kazi nyingine. Wakanijia wote wawili wananiambia, mchungaji, tumepata kuna bwana mmoja na duka la aluminium na anafanya kazi ya kufunga vioo kwenye majumba ya watu na duka na amekubali kutuajiri. Nikamwambia ingieni hapa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu akanijia. Ananiambia, mchungaji, jamaa anatudhulumu sio polepole. Nikamwambia hongereni sana kwa kudhulumiwa. Wakaona kama vile sina huruma. Pastor, tunafunga nyumba nzima, jamaa anatupa 10,000 10,000. Nikamwambia hongereni sana. Alafu nikamwambia hivi, jifanyeni mafala. Awadhulumu alafu msilalamike. Lakini hakikisheni ndani ya miaka miwili, na mimi nawapa hiyo kazi, ndani ya miaka miwili mwe mmechota ufundi wote, mmeingiza maarifa. Usipende kupewa samaki, pewa nyavu ukavue samaki. Nimepata amina tatu. Si mlisema mna ndoto ya kuwa wafanyabiashara humu ndani? Wakajifanya wajinga. Na jamaa akawaona maboya kweli, walokole wa akili yao imepinda, kumbe wenyewe wana akili imetangulia mbele yao. Ndani ya miaka miwili yule dogo mmoja kanijia, ndio kwa sharp sana. Akaniambia, pastor, hapa niko full. Sasa hivi yani bosi ameniamini kiasi kwamba mteja akija kumpa tenda ya nyumba, mimi ndo naenda kupima nyumba, napima madirisha, napima milango, nafunga mwenyewe. Yaani nyumba nzima nafunga. Bosi yeye kazi yake ni kuchukua hela, anaona tu mimi mjinga namleteaga hela, amekaa ofisini. Nikasema safi sana, hakikisha wateja wote wamekupenda, fanya kwa uaminifu kama una akili nzuri. Piga kazi mpaka usiku. Dogo akajenga jina. Baada ya hapo nikamwambia sasa kila sumni unayoipata tunza. Na jamaa mmoja amefariki, mshirika wangu majuzi, alikuwa anafanya biashara ya mishikaki. Mishikaki ya kutembeza kwenye vile vidumu barabarani hivi. Amejenga nyumba, kajenga banda la nguruwe, kanunua kanguruwe kamoja kabinti, akatafuta kakakua, akakaozesha, kakazaa saba. Hivi naongea na vijana mahali hapa. Naanzia kwanza kwa wale ambao wana ndoto ya kuwa na biashara. Nakupa tu, najua unayajua mengi, na kuongezea kidogo. Kakazaa saba, banda pale nyumbani. Ana nyumba ya vyumba viwili na sebule, akajenga na nyingine ya hivi. Tunafahamu watu wa Kigoma, wana watania washirika wangu wa Kigoma, naambia ukitaka kujua hii nyumba ni ya Muha, lazima kwanza itakuwa na geti na chumba cha duka. Yaani Muha popote anaona fursa ya kupata hela. Yaani nyie mna bahati nyie, Mungu amewapendelea nyie watu. Ajenge popote lazima kuna kachumba kamoja kamekaa namna hii, dirisha. Vipi hapa? Ambia hapa duka, mama atakuwa anapiga piga hapo wakati mimi nahangaika mtaani. Mungu awabariki sana nyie watu. Narudia tena, Mungu awabariki sana nyie watu. Kabisa, Mungu awabariki sana. Akavuta akakata kona akaweka hivi, wapangaji nyuma, yeye yuko mbele, banda la nguruwe na bado anauza mishikaki. Kamnunulia mke wake cherehani, mama anashona anapiga za cherehani, alafu kuna nguruwe hapo anaingiza hela, alafu kuna wapangaji hapa na mishikaki inaingiza hela. Ukimwangalia hivi utafikiri ni afisa. Lakini kuna watu wana PhD, wanalewa, wanalala mtaroni, wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Na kuna watu darasa la 7 ana akili ya ujasiriamali, ana nyumba yake anaishi, kampangisha mtu anayesoma, mtu ambaye ni msomi amepanga kwa ambaye hajasoma, alafu analewa na kodi ya nyumba anasumbua kulipa.
Usije ukajidharau kwa mazingira ulionayo, bado una uwezo wa kutoboa. Anarudia tena, ndugu wananchi, bado una uwezo wa kutoboa. Yule dogo akanijia akaniambia, unajua nini? Alipoanza kutafuta chumba, Mungu ni mwaminifu, akafilisi Myebusi mmoja nyuma tu ya huu ndo mtaa wa bosi wake, kwa nyuma tu akafilisika mfanyabiashara mmoja kwa matumizi ya mshirika wangu. Hawajasema amina nyingi, wanafikiri ni ukatili. Mungu alisema hivi, nitamng'oa Mhivi, Myebusi, Muhiti na Mwamori, alafu nitakumilikisha nchi. Usije ukasema sina pa kufungua duka, mji wote vibanda vyote vimejaa. Nakwambia namna hiyo, ikifika wakati wako kuna kibanda kimeandaliwa kwa ajili yako. Hebu sema amina moja iliyojaa. Dogo akaenda akapatanisha kile chumba akaingia. Ameniita kwenda kuombea. Ukiingia ndugu yangu unajaribiwa, maana ni shelf tupu, hakuna kioo, hakuna nini, mashine tatu. Afu dogo ananiangalia usoni kama vile mchungaji umeniponza, nimeacha kazi kule. Na mimi nikifumba macho hivi naona duka limejaa. Nikifumbua hivi shelf nafumba tena ili kuepuka majaribu. Alafu nikatabiri mahali hapo. Hebu sema akaprophesy. Tupo manabii wa KFPCT, achana na wale feki mtaani wanakuuzia chumvi kama wewe umekuwa mboga. Hamna cha unga wala mafuta ya upako. Tunaachilia fire ya Roho Mtakatifu. Hebu mtu mmoja aseme fire. Alafu baada ya hapo nikamwambia dogo, jiandae kufanikiwa. Kazi ya kwanza aliyoitwa ilikuwa ni baada tu ya kambi ya vijana. Aliitwa Ushirombo, akapewa nyumba nzima, piga faida milioni 3. Dogo amekuja amezishikilia zile hela nyumbani kwangu, ananiambia mchungaji, yani hapo mwanangu, yani zangu. Alafu anapoongea hivyo ananikatia na mimi za kwangu. Haleluya. Asiyefanya kazi na asile, nimekushauri, nimekuombea, alafu nakula peke yako. Huna adabu wewe. Leta na mimi kidogo. Yeah. Oh yes. Oh haleluya. Usione vinaelea, vimeundwa. Kama kuna kijana ananielewa hapa aseme amina. Ndani ya muda sio mrefu yule dogo duka lake likajaa. Maana wafanyabiashara kule wa vioo na naye ushamfahamu, wakamwambia dogo tunakuletea mzigo. Yaani alijaza ndani ya muda sio mrefu chumba kimejaa, akapata na store ya nyuma ikajaa. Aliajiri vijana wa kanisani 8 wako chini yake pale. Amewatengenezea soko la ajira mpaka vijana wa kanisani. Na ninapoongea ameshatoa wangapi? Karibia 4, wote wamesimama kwa miguu yao sasa hivi. Dogo ana hela. Alafu nilikuwa nije naye huko sema tu yuko busy kidogo. Anapenda kuambatana na mimi sana kwenye huduma. Pako wa biashara kapata na mafuta ya Roho Mtakatifu kapata. Akikubandika mkono unaenda chali mwanangu. Usimami. Kako fire. Ilikuwa kongamano moja walinialika watu wa Calvary pale na nini Geita. Nimehubiri pale nikaona mama mmoja Mungu anamtembelea, nikamwambia leta huyo mama hapa. Kumbe sijui bana. Nikamwambia simama hapo, nikamwambia dogo mwekee mikono. Kuweka mikono mama akaenda chini. Mtu akaninong'oneza, ni mama mchungaji. Mshirika akapiga fire mama mchungaji. Hapa ninapoongea dogo sasa hivi ana nyumba yake nzuri, nataka ajenge nyingine, na nyumba kubwa, geti, magari mawili, duka zuri, fundi wa kuaminika, ana mke mnene mfupi, watoto wazuri wanene wawili, maana unakula. Dogo ana change. Na mimi nilipojenga nyumba akaniambia hivi, na wale wengine wote walikuwa kama karibia 10, wakaniambia pastor, tafuta vioo, tafuta material, tunakufungia nyumba yako yote bure. Na mimi nikasema wow, na mimi nawapa msosi. Waliifunga ile nyumba, yani watu mtaani wanashangaa, mafundi wamejaa aluminium funga pale kwa kiwango kinachofaa kwa matumizi ya binadamu. Wakasema huyu mchungaji ana hela balaa. Kumbe niliandaa madogo yenye akili nzuri ambao Mungu amewatoa chini na wana uwezo wa kufanya kazi ya Bwana. Majuzi ameenda kule Runzewe alikokuwa anasukuma maji, wanamwambia Darubini. Jamaa anageuka anaangalia, ambaye sio Darubini yule wa zamani, sasa hivi ni Darubini ambaye anaweza kukupa ajira. Yule wa mifuko sasa, Mungu kafungulia milango, kapanda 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 kapanda, duka la akawa na maduka mawili ya simu pale Masumbwe. Akajenga nyumba pale Kahama kali. Yule ambaye alisema toeni takataka kwenye gari akafilisika kiasi kwamba akawa kibarua wa ujenzi.
Sasa hana taarifa, anabeba zege kwenye nyumba, alafu anashangaa mwenye nyumba anayeingia ni yule jamaa aliyemwambia na mifuko yake ni takataka. Amefika akasema huyu ni fulani. Hey, ndo kafikia hivyo. Sema alifilisika fu. Anabeba zege kwenye nyumba ya mtu aliyemtukana. Usishangae hao ambao wanakunyanyasa leo kwa sababu wanazo, kesho watakupigia saluti kama unamjua Mungu uliye naye. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Sasa kama una ndoto ya biashara, ambatana na wafanyabiashara. Wewe una ndoto ya biashara, unashinda kwenye vijiwe vya majungu, ubuyu wa kutosha, kusema wachungaji, kuangalia tu Afcon, huna lolote ya mambo linaingia kichwani, majina ya wachezaji kibao yamejaa kichwani. Wewe utakula kwa sababu unamjua Messi. Maisha mwenyewe mafupi haya unaleta za kuleta hapa. Messi akitoka uwanjani ana hela ya kukulisha wewe miaka 3 na mtaji anakupa. Mechi hiyo moja na umekaa, mwanangu Messi balaa, balaa wapi wewe? Piga kazi. Wangapi wana ndoto kwa wafanya biashara humu ndani? Mmepungua. Aisee, nimeishiwa wateja bwana. Nataka niamshe hasira ndani yako. Tumechoka. Tumechoka kuonekana kwamba Wapentekoste ni watu wa hovyo hovyo. Mimi naikataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ukituma mtu wa ovyo utaingia ishe hapo. Ulokole ungekuwa ovyo ovyo, mimi ningekuwa nishaondoka. Mimi nilipoingia nilifanya utafiti kwa huyu Mungu. Nikasema nataka nikutane naye kipekee, kibinafsi huyo Mungu. Sikutani naye naondoka, bora nikarudi kwenye maisha ya kihuni. Kwa hiyo nimemthibitisha Mungu. Na nimelinganisha uhuni na Mungu na nimechagua Mungu. Ameniheshimisha. Nasema tena ameniheshimisha. Katika umri huu nimeingia vikao vikubwa vya dini hii, kamati kuu, wapi kote nimeingia katika umri huu. Na watu wengi wanashangaa kwa sababu nilipochagua maisha ya utumishi nilimaanisha utumishi. Hiyo ndio pointi yangu. Umechagua maisha ya biashara, maanisha biashara. Unanielewa ninachokiongea? Tena ufanya biashara wa kibibilia, mtu unayemcha Mungu. Niliwaambia jana hapa, Mungu anataka kwenda kuinua watu kanisani watakaoshika uchumi. Tumechoka kuona kila basi Alizi, Muhammad, hizi sijui nini hizi ni nini hizi. Supermarket sijui Azam, sijui. Tunao wa Pentekoste, Mungu anaenda kuwainua. Amina zinakuwa nyembamba kwa sababu hujiamini. Sema mwanangu, mimi nikipata kibanda tu hata kama milioni 2 kananitosha. Hayo ni maono ambayo Mungu hata hana muda wa kushughulika na wewe. Mungu wetu jamani ni mkubwa mno. Usimpimie kibaba. Mpimie ni ndoto likubwa mpaka akilifanikisha unasema kabisa Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Yesu asifiwe. Nimesema Yesu asifiwe. Nikafundisha hili somo Mwanza. Dogo mmoja akaniambia, Pastor, mimi na ndoto ya siku nyingi sana kuuza spare za magari. Niko garage. Na ndoto hiyo ya kuuza spare za magari. Akaenda akanunua kibanda, akatupia scraper mbili tatu zikakaa hapo, afu akakaa kwa kujiamini sio pole pole. Mtu akimpigia simu, una spare fulani, anamwambia ndio ipo, hata kama haiko hapo, yeye anaiona kwenye ulimwengu wa roho. Na akienda anatoa na bei, na akienda kuitafuta anaipata kwa bei nzuri, alafu anamuuzia jamaa kwa bei ya juu. Ni biashara, maana hajalazimishwa, anakuja ananunua, alafu ile ambayo amepata anaanza kuweka kingine hapo dukani. Sasa hivi kajaza spare. Alianza na scraper, sasa hivi mpaka anachukua na spare genuine. Kwa napiga zote zote scraper, ukitaka halisi unapata, ukitaka scraper unapata. Kila nikienda Mwanza niambia, yaani mchungaji, yaani wewe, yaani wewe. Wewe. Wangapi wana ndoto ya biashara? Acha stori za kijinga, ambatana na wafanyabiashara. Wewe binti, tafuta wamama kanisani hapa waliofanikiwa, kaa naye chini, muulize mama ulianzia wapi, akupe njia, jenga naye urafiki. Usianze mguu haraka haraka, jenga naye urafiki. Unamsalimia, mama, yani nasikia tu nakupenda, asante binti yangu, naenda nyumbani. Huo ni mtaji. Akikuona unajua kaka kabinti wake ananipenda, moyoni mwake unaanza kuingia taratibu taratibu. Baadaye unamwambia mama, na ndoto ya kuwa mfanyabiashara. Hivi mama ulianzaje? Naambia binti yangu, mimi nimeanzia mbali. Mama nishirikishe, napenda nipite kwenye nyayo zako, uwe role model wangu.
Ongea tu eti fulani kachumbiwa, eti naye amechumbiwa. Hey. Yaani watu wengine bwana, sio ameenda kwa mganga, ile sura ndio ya kuchumbiwa ile. Wewe sura yako umeiona lakini ilivyokaa. Waswahili walisema nyani huwa haoni maeneo fulani hivi yanayomhusu. Ambao sio vizuri kuyasema hapa madhabahuni maana ni patakatifu sana. Wife material sio sura. Wife material ni namna ulivyojiweka. Hakuna amina. Alafu jamaa analala, mimi naongea namna hii yangu natamani nimpe ngumi ya kichwa yani. Hebu muulize na ndoto gani au ndo anaota sasa hivi ndoto? Mheshimiwa. Rafiki yangu mmoja aliwaambia vijana hivi, jihadhari sana usije ukalala mbele ya watu maana unaweza ukatoa siri. Hivi mbona nasemaje kweli? Jamaa ashanizingua sasa hivi nimehama kabisa. Yaani jamani kapiga usingizi yani umetulia kweli yani. Shida ya usingizi ukilala na mwili wote unapumzika. Unaweza kushangaa umepumzika mpaka na huku nyuma puff. Ndio shida ya usingizi. Hauna adabu usingizi. Unaweza kutoa siri. Huwa nawaambia mabinti kanisani kwangu, wangapi una ndoto ya kuwa mama bora, wife material? Nyosha mkono juu. Wengine wote sio wife material. Mungu wangu, msiolewe. Yaani msiolewe kabisa, mwe mikumi kanisani, mpige kazi ya Bwana. Narudia tena, wangapi wanataka baadaye uje kuwa wife material, mke wa mtu ambaye mume wako anajivunia mtaani? Hongereni, hebu gonga tano kwa jirani yako mwambie wow. Una akina mama gani kanisani ambao unawaona ndoa zao zimefanikiwa, halafu akawa ni wamama ambao uko karibu nao ukachota hekima kwao? Nimewambia ukiwa na ndoto jishepu kindoto ndoto yako. Niliwaambia maneno haya kwenye kambi fulani, wakaona kama vile nawazeesha. Mianza kuleta kwa kina mama tena. Ah, huyu mchungaji vipi? Ngojeni niwaambie, huu ni mwaka wa 14 ninachunga kanisa. Nina uzoefu. Ukiwa binti wa umri wako na una ndoto ya kuja kuwa mama baadaye na hujui kupika, airisha kuolewa. Au kama unajua kupika, unajua mpiko mmoja tu. Mgeukie jirani yako mwangalie usoni. Ukiona tu sura imemshuka ujue inamuhusu hii habari. Na wale ambao Mungu amewapa neema, mmezaliwa kwenye familia ambazo kidogo zina nguvu ya uchumi. Kwa hiyo mna house girl nyumbani. Hupiki, hufagii, hudeki. Familia moja sitaingia ndani sana, huwa naingia ndani sana nikiwa na mabinti peke yao, lakini sitaingia ndani sana. Nitagusa tu juu juu kwa sababu ya muda wetu. Familia moja mabinti hawajui kupika na wanategemea kuja kuwa wake za watu, hawajui kufua, hawajui kudeki. Yaani mfanyakazi anasema hivi, mpaka nguo za ndani. Binti anamwambia chukua hiyo na hiyo na hii hapa. Sawa. Yule mfanyakazi alinijia akaniambia, mchungaji, nateswa. Nikamwambia nisimulie mateso yako. Akaniambia nadeki nyumba nzima, mabinti wako. Na mimi nikamwambia ehe, nipe teso la pili. Nafua nguo za nyumba nzima na mabinti wako. Nipe teso la tatu. Napika chakula cha nyumba nzima na mabinti wako. Nipe teso la nne. Sokoni naenda mwenyewe na mabinti wako. Nikamwambia hongera sana kwa mateso hayo. Sikumuombea kikombe kimwepuke, mimi nilimpongeza. Hongera! Akasema baba, unihurumii, nateseka. Naamka saa 11 nalala saa 6 usiku. Nikamwambia hongera mtoto wa kike. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu hii, siku umeolewa ulikuwa umezoea kufua manguo ya nyumba nzima, sasa utafulia mwanaume mmoja tu. Wewe unafua kwa raha zako. Uhangaiki. Ulizoea kudeki jumba lizima, sasa unadeki nyumba ya wastani. Uhangaiki. Ulizoea kupika chakula cha watu 20, sasa unampikia mmoja. Kwa hiyo Hangaika, unapika kwa raha zako, mzigo mwepesi. Wale waliobweteka, ngoja waolewe usikie mziki wake. Wameanza kununa. Una ndoto ya kuwa mama baadaye, anza kujifunza mapishi. Tembelea wamama wajanja, mwambie mama, nataka nijifunze sambusa. Unapikaje sambusa? Wamama wenye migahawa kanisani watembelee wale ambao wanajua kufanya mambo. Kesho uje kuwa wife material, utarudishwa kwenu kazula mimba. Una ndoto ya kuwa mama baadaye uwe na watoto wako. Kuna mama gani kanisani ana mimba? Mtembelee nyumbani, mwambie mama, nimeamua kuja kukusaidia kufua nguo. Na wakati unamuuliza, kuna kufundishwa darasani na kuna practical. Mwende yule ambaye anako katumbo ndo akupe story vizuri. Mama, dalili za mimba zinakuwaje? Mimba yani ikishaingia chef chef anakupa shule, unaiweka akiba. Wafanyabiashara tumeshamaliza na ndoto zenu, msinisumbue. Sasa hivi naongea na wamama wa kesho. Hata bibi alikuwa dada, niliwaambia naona gari imeandikwa nyuma, hata bibi alikuwa dada. Ndiko mnakoenda, mnaenda ku expire. Bora u expire vizuri. Anakwambia ukiona miguu inavimba dalili ya BP. Ukiona kuna hali hii dalili hii. Unatunza kwenye maktaba yako, maana kesho utabeba kakwako. Haya. Kuna mama amejifungua kanisani na una ndoto ya kuja kuwa mama baadaye. Mtembelee nyumbani, mwambie mama, naomba nguo za mtoto nizifue. Hivi nepi za watoto zinafuliwaje? Anakuelekeza. Hivi mama, mtoto mdogo anaogeshwaje kwanza? Anakuambia ukiwa unaogesha sabuni, unaogesha kwa nyuma hivi. Umeona? Naomba nijaribu. Afu nielekeze. Napatia. Kesho na kesho kutwa una uwezo wa kuogesha mtoto. Ukija kupata wa kwako ndugu yangu, hausubiri mama mkwe akufundishe. Wamechoka kusema amina. Ngoja niwape mfano halisi. Binti mmoja akaolewa, hajafundishwa, hajajifunza. Kapata mimba, hajui kama imeingia. Miezi 9 hajui. Na mimba ya kwanza wengine wao wanajaliwa tumbo hakuna. Katumbo kadogo ti nafika nenepa. Mume wake ananipigia simu, "Pastor, wife yani tangia jana tumbo na kiuno, yani tangia usiku tunahangaika hatujalala." Nikaanza nakuja kumuombea. Nimeingia nikamcheki, nikamwambia una mimba? Ameolewa, alafu anaona aibu kuniambia ana mimba. Sasa uliolewa kufanya nini? Eti Nikamwambia una mimba? Baba umejuaje? Nikamwambia nakujua mimi mchungaji. Nikapiga swali la pili, ina miezi mingapi? Hajui. Anamwambia mume wake, eti baba nani? Ina nani? Ina nani kwetu? Jamani anasema ulipoanza kulalamika nafikiri mchungaji kama miezi, yaani wanakisia. Maana yake muda wote wa ujauzito hata kliniki hajaenda. Nikamwambia maumivu nayasikiaje? Akanisimulia. Moja kwa moja nikajua huu ni uchungu. Nikamwambia jamaa, tafuta beseni, vitenge kusanya, kanunue dawa ya kukata damu, gloves, kila kitu, peleka hospitali mara moja. Jamaa akasema mchungaji bwana, ni kiuno tuna tumbo, tumbo. Mpiga fire. Nikamwambia nakuagiza kama mchungaji kanunue. Alienda kuvinunua amenuna. Alipovileta nikamwambia mama fulani, pelekeni hospitali huyu ana uchungu, wala simuombei kwamba maumivu yaishe, ukajifungue salama. Baba kwenda. Wamefika hospitali ndani ya nusu saa ananipigia simu. Bwana mchungaji, ulijuaje mke wangu amezaa bwana? Amezaa. Amezaa, ulijuaje? Binti ambaye ana ndoto ya kuwa mama lakini hana ndoto ya kujifunza namna gani mama anapaswa kuwa. Nataka niseme kitu fulani hivi, nimeahirisha. Wewe kuhusu. Nitaenda ndani kidogo nikipata semina ya mabinti peke yenu. Sitaki kusema mengine kwenda ndani. Sasa huyu binti ametoka hospitali na mtoto wake amerudi nyumbani.
Siku kama ya 4 ya 5, mke wangu akaenda kumtembelea nyumbani. Amekuta katoto kanalia mpaka koo limekauka. Anambia wewe, huoni kwamba hiyo ni njaa, mnyonyeshe mtoto? Sasa yeye hataki. Mtoto koo limekauka. Unafikiri kwa nini kina mama mtoto akilia akamwangalia anasema joto, na wakati kamelia akajasema, akilia nyingine anasema huyu ana njaa. Na kweli kakinyonya kananyamaza. Akisema ni joto, akikaondolea ile nguo ya juu kananyamaza. Amejuaje? Na wewe una ndoto ya kuwa mama kwa kesho, utakuwa na mtoto wako. Kwa nini usiulize kina mama kwamba mtoto ambaye ni tumbo sasa linamuuma akilia anafanyaje? Atakwambia ukiona analia anakunja miguu ujue ni tumbo. Ukiona analia hivi ni hiki. Unapata experience, maana una ndoto ya kuwa mama wa kesho. Niliwaambia mabinti, hata kama nyumbani kwenu hakuna kochi hata mmoja, jifunze kufunika kitambaa hata kigoda. Kesho Mungu atakupa sofa zako. Ngoja niwaache, maana hata mtu ushirikiano. Narudi kwa wanaume wenzangu. Wanaume oye! Kazi yenu nyinyi tu ni misuko ya nywele, kucha ndefu, waone sura zao, kope za Kichina. Sijui kope, sijui nyusi, nyusi za Kichina. Na Wachina bana, utafikiri walifanya kolabo na Mungu kuumba mtu. Yaani kichwani Mchina, nyusi Mchina, kucha Mchina, rangi Mchina, makalio Mchina. Jamani. Kifuani na kwenyewe hapa China. Yaani ni China kuanzia juu mpaka chini. Yaani original yako ile ya Mungu ndogo. Kolabo ya Mchina. Dada mmoja akaenda kununua dawa aongeze huku nyuma. Mimi naambia hivi. Tumieni muda wenu kwa mambo ya msingi. Unaenda kwa Mchina akupe makalio, yeye mwenyewe anatembea ndani ndani hivi. Kama anaweza kuyatengeneza, mbona yeye kwake hayatengenezi? Sasa akaenda kanunua madawa akapiga. Alafu ile dawa zikagoma ndugu yangu, akalefuka kalio moja, jingine likabaki ndani. Nisikilizie, sasa akitembea kalio moja linacheza, jingine limetulia. Hivi hawa wanaotoka ni wa wapi hawa? Ni kama compassion hivi. Tumia muda wako kwa mambo ya msingi. Ngojeni niwaambie, mnaona umri mlionao, jiulize, ni juzi tu ulikuwa primary, ni juzi tu ulikuwa unachezea makopo, sasa hivi umeshakuwa hapo. Maana yake ndani ya muda sio mrefu wewe ni mtu mzima tayari. Tumia muda wako vizuri. Wafanyabiashara, una ndoto ya kuwa mfanyabiashara, ambatana na wafanyabiashara, jiseti mindset yako iweke kibiashara, ambatana na watu waliofanikiwa. Unataka kuwa mama mzuri baadaye, fanya. Mmejaliwa idini kubwa hapa, kuna kina mama wengi ambao wanafanya vizuri, ambao wamefanikiwa kwenye ndoa zao. Jenga urafiki naye, kaa miguuni pake, unaenda kuwa wife material. Utanikumbuka nakwambia, yani. Utakumbuka. Alafu utakaponikumbuka ndugu yangu, kuna kitu kinaitwa M-Pesa. Yesu wa Nazareti. Una ndoto ya kuwa daktari, marafiki zako ni akina nani? Unaambatana na akina nani? Ni daktari gani ambaye wa mwelekeo wako, ambaye kwako ni role model na umeambatana?
Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Nkinga. Nimewambia Mungu amenipa majukumu mengi katika umri mdogo, yani mpaka watu wengine hawaamini. Hospitali ya rufaa ya Nkinga ile kubwa kuliko zote FPCT. Mimi ndo mwenyekiti wa bodi. Nikiingia pale ndugu yangu, sio hivi ambavyo niko sasa hivi naongea na vijana. Nikiingia pale mwenyekiti, alafu na mimi naweka swaga ya mwenyekiti. Ya habari zenu? Ya karibu kazi. Oh, ndio nimekuja kuwatembelea mwenyekiti wa bodi. Kuna vijana wameingia pale medical officers. Wengine walikuja pale ni maintern. Wamekuja tu pale kwa mazoezi kwa sababu ile ni hospitali ya, wanaita hospitali ya nini ile? Teaching hospital, hospitali ya mafunzo. Kuna chuo pale, alafu na hospitali. Na kwa sababu ni hospitali ya rufaa kuna madaktari bingwa, kuna madaktari wa maintern wanakuja pale kwa ajili ya kunolewa. Sasa kuna watu wamekuja pale ni intern. Akafanya akamaliza muda wake, akaajiriwa pale pale. Na akachagua specialist mmoja akaambatana naye. Yeye sio specialist ila akaambatana na specialist. Sasa hivi ninavyoongea wanafanya kazi za kispecialist, kazi za mabingwa, na hawana Hawajasomea special, hawaja specialize kwenye chochote. Kuna madaktari pale ni MO, medical officers, lakini wanapasua mifupa mpaka huwezi amini. Daktari bingwa ananiambia, mchungaji, hata kama nikiwa nimeondoka mwenyekiti hakuna shida, watakapokuja watu, anapanga mifupa. Kuna mtu mmoja toka huku Kigoma akapelekwa Bugando, akasema tunakata mguu, umepondwa pondwa na ajali. Wakamwambia nenda Nkinga, walienda wakafumua ule mguu. Ananiambia ni kama kwenye karakana, walichana ule mguu, alafu akabonda bonda mifupa mingine ambayo imekaa vibaya vibaya, alafu akaipanga ikafungwa na screws. Na ni mtu ambaye hajaenda kwenye specialization, amekaa chini ya mtu ambaye ni role model wake. Amepanga ile mifupa, yule jamaa sasa hivi anatembea vizuri. Kuna binti mmoja kuja pale chuo cha nursing, ana matege yale ya hivi yale, yaani yamepinda kabisa, ukiangalia namna ni kama kuna upinde huku na kuna upinde mwingine huku. Wakamwambia hivi, tunavunja vunja hiyo miguu, huko tayari? Wakamwambia tukusubiria usogee sogee kidogo. Wamevunja ile miguu yote wakainyoosha, wakapiga screws, mifupa ikanyooka. Binti ameenda chuoni kapinda, akaondoka ni nesi na miguu imenyooka. Sasa hivi soko lake limepanda, bei imepanda kwenye soko la dunia. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Ninawafahamu. Daktari mmoja amechukuliwa, amehamishwa pale Nkinga, ameniuma yule dogo, ameniuma. Alikuwa ni intern. Ameingia pale akakaa chini ya Dr. nani? Chaula, Dr. Chaula ambaye ni bingwa wa magonjwa ya kike. Yule dogo amenolewa, yani ni kama ameenda chuo kuspecialize. Na amekuwa mzuri, anafanya operation kama hana akili nzuri. Amechukuliwa na hospitali fulani kwa bei ya juu sana. Dogo ananiaga hivi, namwambia dogo unaenda? Ananiambia mchungaji, naenda kwa machozi, lakini sasa maslahi tunakuwa tuna ndoto ya maisha basta. Lakini Nkinga yani naondoka huko nalia, ambia basi bana, Mungu akutangulie. Kuna Dr. Kirunga yuko hapa Tabora sasa hivi, amefungua hospitali yake pale Tabora, Malole, sio Malole ya. Kirunga ni CO, clinical officer. Ni AMO. Ni AMO. Hajawa hata daktari. Ni assistant medical officer. Wale ambao kakozi ambako Nyerere ndo alikaingizaga tu katikati hapo baada ya kuwa tuna upungufu wa madaktari. Hakapo kwenye kada ya udaktari, akakachomeka tu AMO ili wakishanolewa kidogo waje kusaidia kufanya operation ndogo ndogo, kupasua kina mama wajawazito na nini. Kirunga alikuwa AMO, akakaa chini ya maspecialist, hata na wale wazungu walikuwa wanakuja anaambatana nao. Kirunga alianza kupasua mifupa, akawa ni kama daktari bingwa wa mifupa pale Nkinga. Unaambatana na nani? Unaambatana na nani? Fuatilia watu wote ambao wamefanikiwa. Alipopata ndoto, kuna mtu alikuwa anamvuvia yuko juu yake. Katika utumishi wangu kuna majembe ambao mimi yananivuvia, na kila siku wanaenda na najifunza kwa hayo majembe. Sema amina iliyoshiba. Una ndoto ya kuwa daktari, nani role model wako? Unaambatana na nani ili uongeze thamani kwenye kile ulicho nacho? Kwa kada yoyote, field yoyote uliopo, ndoto yoyote ulionayo, ambatana na watu wa ndoto ya aina hiyo. Sema amina iliyoshiba. Na usiambatane na waliochoka, watakuchosha. Ambatana na waliofanikiwa, wakupe wivu wa kupanda pale walipofika, maana hawakuanzia pale, kuna mahali walianzia kwenye scratch. Kama kuna kijana ananielewa aseme amina. Kama kuna kijana ananielewa aseme amina. Una ndoto ya kuwa na mgahawa? Na kina mama gani wana migahawa hapa Kigoma ambao umewafanya marafiki zako ukajua hata lugha ya wateja ikoje? Una ndoto ya kuwa fundi cherehani? Wangapi wana ndoto ya kuwa mafundi ambao yani unakamata mjini hapa, fundi cherehani? Mimi nawaambiaga mafundi cherehani kanisani kwangu, wanaambia hivi, jamani, ifike mahali sio tu unashona mishono ya kukopi na kupesti. Waliobuni mishono waliiga kwa nani? Naomba niwaulize swali. Waliobuni mitindo mbalimbali ambayo tunashona leo waliiga kwa nani? Walikaa chini wakawaza, wakadesign na